Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kajala mwana wa Masanja na moja ya video hii hapa. Kajala Masanja amekuja kueleza na kuweka wazi kuwa kwa sasa yuko penzini na penzi lao limefikia sehemu kubwa sana, limepiga hatua kubwa sana. Kajala amekuja kueleza sifa za mpenzi wake huyu. Unajua toka achane na HARMONIZE, Kajala ilianza kusemekana tunatoka mara na nani, natoka na nani, lakini kwa wakati huu Kajala Masanja amekuja na kuweka wazi usiku wa kuamkia leo kwenye ufunguzi wa duka la Paula. Kajala amedai ya kwamba sifa za mpenzi wake ameziweka wazi. Kwanza alitaka mpenzi ambaye hajulikani sana, mpenzi ambaye sio star, mpenzi ambaye hayuko kwenye mitandao ya kijamii kiujumla. Lakini Kajala Masanja amedai ya kwamba hivi karibuni watafunga ndoa. Sifa za mpenzi wa Kajala hizi hapa, Kajala mwenyewe akizieleza.
Sikutaka mtu anayejulikana kwa sababu nilikuwa niko, yani nimeshamalizana na hayo mambo.
Kwa nini?
Nilitaka ni mtu ambaye namjua mimi na familia yangu, ambaye ananifanya mimi niwe na furaha. That's it. Mimi sijawahi kumpata mwanamume, amenifuata yeye.
Ate?
Yeah, na mimi kwa sababu niliona niko tayari. It's the perfect man. Ni mwanamume nilikuwa namhitaji.
Kwa kutumia vipimo gani sasa?
Kuna vigezo vyangu.
Kutokuwa star.
No, na vigezo vyangu mimi, but for me it's very 100% perfect.
Okay.
Yeah.
Moja ni kutokuwa maarufu.
Yeah. Moja, kutokuwa maarufu. Pili, anamcha Mungu. Tatu, hiyo ni siri yangu.
Wow. Na tunategemea ndoa tena. Tupigie mstari. Lini?
Soon.
Sio ni? Sawa.
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii baada tu ya Kajala Masanja kudai mpenzi wake wa sasa sio mtu maarufu, sio star wala nini, na sifa nyingi sana amemwagia, na hivi karibuni watafunga ndoa. Wamefikia hatua kubwa sana. Lakini maoni ya wadau yamekuwa ni mengi sana. Kama huyu hapa, yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba shoga yangu anajua kujimaliza nyie mpaka basi, nasikia ni bonge ya tajiri, sema haya mambo yana wenyewe. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Unaambiwa mume wa Kajala Masanja wa sasa ni bonge ya tajiri, lakini sio mtu wa mitandao kabisa. Yani sio mtu wa mitandao, ndo maana wambea imekuwa kazi sana kumfahamu kwa urahisi. Lakini huyu hapa akaja akasema dangaji la taifa hili. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Kajala aiache jamani, amezeeka. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo kazi ni moja tu, kubadilisha wanaume kama nguo. Ehe, kazi ni moja tu, kubadilisha wanaume kama nguo. Lakini Zuu akasema jamani, jamani, jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba hamna kitu hapo, eti nina furaha na mpenzi wangu huyu, jamani, pesa hizi. Lakini huyu hapa akaja akasema mtu mzima ovyo. Lakini huyu akasema kwamba Kajala alikuwa kalewa, kaeka emoji za kucheka, asingeweza ongea hivi. Naambiwa Kajala Masanja alikuwa amelewa, asingeweza kuongea hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapo usikute yupo single, anataka kumuumiza mtu tu. Hapo usikute yuko single, anataka kumuumiza HARMONIZE. Kweli bana, wadau nyie waja. Lakini huyu hapa Farida hazeeki jamani, smile lake bado linatosha kusema ni mzuri. Asante sana Juxi Voice Sugar Daddy. Lakini pombe zinagonga vibaya jamani, hiyo ya tatu sio siri, ni mzagamuo. Siri unaambiwa hiyo ya tatu sio siri bali ni mzagamuo. Lakini huyu hapa safi sana kijana, lakini mbona asiwe bwana mwenyewe tu, ila Mange atamjua tu. Lakini ila mbona Kajala mzuri hivi ka kuliko Kuliko hata Paula, lakini usikute ni kibenteni tu. Akaweka emoji za kucheka. Lakini muwe mnatutajia majina ya hawa viumbe wengine hatuwajui jamani, tunakosa kupata umbea mtamu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dem fala hili jinga sana, linajiona sana nyumbu hili lilituma kitu baada ya hapo alipokei simu hadi leo. Unaambiwa dem fala hili jinga sana, linajiona nyumbu hili lilituma kitu baada ya hapo alipokei simu hadi leo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona kama analia fulani hivi, lakini aise, enjoy darling, Mungu akusimamie, lakini ila umbea mtamu jamani. Tembo akishtuka walaka mtauona pale Insta story. Naambiwa tembo akishtuka lazima akapige mjani, alafu walaka ndo mtauona pale. Lakini maongezi haya hayana tija yoyote, lakini anapaswa inaonekana bwana ana pesa kumbe. Lakini jamani, nimebaki nacheka. Hongera kwako, tunakuombea utimize hayo yote